Lakini huu uhalifu unatoka wapi? Uhalifu huu hautoki mbinguni. Uhalifu huu unatoka miongoni mwetu. Wanaofanya uhalifu ni watoto wetu sisi, wadogo zetu sisi, marafiki zetu sisi, majirani zetu sisi. Hakuna mhalifu anayetoka Galilaya kuja kufanya uhalifu hapa. Kwa moja ya jukumu kubwa, pamoja na kupanga mipango mizuri ya ulinzi na usalama, ni lazima sisi pia katika level ya jamii yetu tuangalie upya maadili yetu katika jamii, makuzi ya watoto wetu. Leo mtoto wa miaka 12 ana ujasiri wa kuchukua panga kumchinja mtu mzima. Amelelewa na nani huyu? Nani kamlea huyu mtoto? Kasoma shule gani? Anakaa mtaa gani? Hawa wote makuzi yake hawakuyaona. Sasa alikuwa mmoja amepata ujasiri mpaka wa kutengeneza kikundi cha watu 10, 15, 20, 30. Na wakiingia mtaani hapa watu wazima wote mnalala. Watoto wa miaka 12, 13. Ni ishara kwamba kwenye kipengele cha malezi na makuzi ya watoto wetu pia ni jambo la kutilia maanani. Tusipofanya, watoto wetu wenyewe wao watatutajua nguo siku moja. Kwa hiyo pamoja na mipango hii, tuangalie pia kipengele cha malezi. Kule kanisani tuendelee kusisitiza maadili. Msikitini tusisitize maadili. Nyumbani tusisitize maadili, na mtaani tushirikiane kudhibiti maadili ya watoto. Tukiruhusu familia moja ikatulelea mtoto mtukutu, huyu mtoto tunamwandaa kuwa jambazi wa kesho. Na mkiona uhalifu unaongezeka katika jamii yetu, ni mawili. Ni either sisi wenyewe tunanufaika na uhalifu au sisi wenyewe ndio watendaji wa uhalifu. Kama hamnufaiki na uhalifu, lazima mpambane na uhalifu. Na kama hamfanyi uhalifu, lazima mpambane na uhalifu. Lakini kama wewe mwenyewe diwani ni mhalifu, unawezaje kupambana na uhalifu? Kama mimi mwenyewe mkuu wa wilaya ni mhalifu, nawezaje kupambana na uhalifu? Kama mimi mwenyekiti wa mtaa ninanufaika na uhalifu, nawezaje kupambana na uhalifu? Kwa mfano, mama unaletewa kitenge na mtoto. Bwana, analeta kitenge, analeta simu, analeta nini? Ni mhalifu mtoto. Hivi majirani nilikwambia mwanao ni kibaka, utakubali? Huwezi kukubali. Tena utakuwa mkali sana. Utafunga kibwebwe, utoke barazani, utukane mtaa mzima na uwaite wachawi, wanga, hawampendi mwanao. Wanamuonea wivu. Uongo kweli?